Bendi ya FM Academy ya Wazee wa Ngwasuma itatambulisha nyimbo zake mpya zikiwepo Ndoa ya Kisasa na Fataki katika onyesho lililopangwa kufanyika siku ya Ijumaa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa msemaji wa bendi hii Bwana Kelvin Mkinga, hii itakuwa ni mwanzo tu wa maonyesho ya utambulisho, ambapo onyesho lingine la utambulisho litafanyika siku ya Christmas ili kuwapa nafasi zaidi mashabiki kuzisikiliza nyimbo hizi. Mkinga pia ameongeza kuwa nyimbo nyingine zitakazotambulishwa ni pamoja na Dai Chako Ulaumiwe na Chuki ya Nini pamoja na Otilia. DJ mahiri na mtayarishaji wa muziki anayefanya vizuri kwa sasa katika fani hiyo amewapagawisha vibaya mashabiki wa muziki, hasa miondoko ya Kwaito katika onyesho alilolifanya mjini Harare usiku wa kuamkia leo. DJ Cleo anafanya vizuri katika muziki akiwa na album inayojulikana kama Eskaleni Phase 8 ambayo inabeba wimbo wake maarufu unaojulikana kama Facebook. Facebook ni ngoma ambayo inaongelea kutengeneza mahusiano kupitia mtandao wa kijamii, imejipatia umaarufu mkubwa na mapokezi mazuri kila mahali inapopata kusikika. Wale wa Kari P Unit wamerudi kivingine kwa kupiga kolabo kali na bendi ya Sauti Sol na kuachia kazi inayojulikana kama Gentleman. Makundi hayo mawili ya muziki pia yameachia video ya kazi hiyo na wachunguzi wa mambo wanaiweka kazi hii ya pamoja katika mwelekeo wa ushindi wa mafanikio. Kazi hii ya Gentleman inakuwa kama moja ya ngoma ambazo hazifai kwa ajili ya kujiachia nazo katika kumbi za starehe, lakini inaweza kuamsha watu endapo kama itapigwa katika mazingira hayo, kwa mujibu wa vyanzo vya habari. Mchezaji mkongwe wa NBA aliyestaafu Shaquille O'Neal amezindua rasmi lebo itakayotengeneza miwani za kuvaliwa kwa ajili ya mitindo. Shaq amejiunga pamoja na kampuni ya Forever K Michael Collection na kuzindua lebo ya Dunkman Eyewear, na tayari bidhaa zake zimeshasambazwa katika maduka mbalimbali tayari kwa kuuzwa. Mwakilishi kutoka Forever K Michael Collection amesema wanajisikia vizuri sana kufanya kazi pamoja na Shaq kutokana na utu na juhudi zake katika kazi.
Yeah guys, this is Idris SD. You're watching East Africa E-News on Hot News, guys. See me there, I'm on Hot News. Yeah.
Unaendelea kuangalia E-News kutoka hapa hapa EATV. Asante sana kwa kutumia picha zako nzuri za Hala 5. Kama kawaida, endelea kutuma picha yako bomba ukiwa umeonyesha ishara vidole vitano kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Asante sana kwa Tigo, wadhamini wetu wakubwa. Endelea kuangalia Tinga Kali namba 1 kwa vijana. Umekuwa nami Mary Goret Richard. Kumbuka, burudani ni sehemu ya maisha.